Naitwa Samira Gufa, ni balozi wa usalama na ulinzi wa watoto shuleni, hasa kwa wasichana. Mambo tunayokutana nayo sisi wasichana tukiwa ni maeneo mfano ya shule, cha kwanza ni vishawishi, mfano hivi ukiwa MP unaenda ni unatoka shule unaenda nyumbani. Kingine tuna ngono. Ngono pale inaweza katokea pale pale shule, mwalimu ili usema labda kuna mwalimu anakutaka lakini wewe umemkatalia. Sasa ili kuna nilia ili anasema ili kukomesha, anaamua aseme yani amekuomba, labda amekuomba anasema labda ni naomba tufanye nini, tufanye mapenzi, labda ndo yani nitakupaisha kinini kitaaluma, ila ukikataa unaanza kufanyaje? Mwalimu anaanza kutengenezea vinini yani tuseme vinini vimambo mambo pale shule. Mfano anaanza anakutafutia tu na nilia adhabu yoyote bila kosa. Ukimuuliza mwalimu labda kosa mimi nina kosa gani, anakuambia wewe fanya kwanza labda adhabu. Kwa hiyo ni ngono, vishawishi, kukumbana navyo inakuwa ni changamoto ndio kubwa tunazo kukutana nazo watoto wa kike. Kwanza mimi naona kikifanyika ambavyo yani kitu ambacho kifanyika ambayo haya mambo yanaweza kupungua au yakaondoka kabisa. Cha kwanza ni serikali kuchukua hatua kali dhidi ya hao watu wanaofanya hivyo vitendo. Na kingine ni wanafunzi wenyewe kutoa taarifa dhidi ya hivyo vitendo. Maana ukifanyia hicho kitendo afu kikaa kimya, mtu aweze akajua kama mtu fulani amefanyia kitendo au shuleni kuna kitendo fulani kinaendelea. Kwa hiyo mtu akitoa taarifa, wanafunzi wenyewe ni kutoa taarifa. Ndio maana pale shuleni tukaweka madawati ya nini ya usalama na ulinzi. Zumuni ya yale madawati ni watoto kukaa kujadiliana ni vitendo gani vya ukatili ambavyo vinafanyaje vinafanyika na namna gani watoto tunaweza tukatoa taarifa kutokana na hivyo vitendo vinavyofanyika.
Naitwa Elizabeth Nyakunga, natokea shirika la People's Development Forum ambalo linasaidiana pamoja na Plan International katika kutekeleza mradi wa kupinga ndoa na mimba za utotoni katika mkoa wa Rukwa. Katika siku hii ya wanawake, ningependa kuendelea kuwaasa wanawake kwamba tuendelee kuwa mstari wa mbele katika kupambana dhidi ya vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake wenyewe, lakini hata pia kwa wanaume. Kama hii siku ya leo, napenda kuwaasa wanawake wenzangu au mabinti wenzangu kwamba pale ambapo vinatokea vitendo vya ukatili au kuna tukio lolote la ukatili limetokea katika sehemu yako, tusione aibu kutoa taarifa katika vyombo husika. Kuna polisi, kuna zahanati ambao wanaweza kuwa msaada. Tusikae kimya, tutoe taarifa. Matukio ya ukatili yamekuwa yakitokea sana katika nchi yetu, na kama tunavyoona vyombo vya habari wamekuwa wakitangaza, lakini ili kuweza kuondokana au vitendo hivyo kuweza kupungua, ni sisi wenyewe kuweza kuwa mstari wa mbele na kusema hapana. Vitendo vya ukatili vinavyowakumba wanawake ni vingi. Kuna kipigo, kuna ukatili wa ngono hasa kubakwa, lakini hata kuna ukatili wa kiuchumi. Wanawake wengi wamekuwa wakinyimwa fursa nyingi za kuweza kujihusisha katika masuala ya kiuchumi pamoja na wanaume zao, na hii inatokana na mila ambazo zinatokea katika maeneo mengi ambayo yanatokea. Kwa hiyo mimi tu niendelee kuwaasa hata wanaume pia wawe mstari wa mbele katika kuhakikishia huyu mwanamke anapata haki zake, kuweza kumlinda na vitendo vya ukatili, lakini hata pia katika kumsimamia na kumwezesha akapata hizi fursa za kiuchumi.